Take on citizen journalism. Maana siku hizi tuko katika dunia ya utandawazi.
Yeah.
Sawa. Kila mtu ana simu janja maarufu kama smartphone kwa lugha nyepesi ya Kiingereza, na tuko pia na vifurushi ama bundles tuseme hivyo, sio? Mtu anaweza pata tu story sehemu yoyote na anarusha tu pale mitandaoni.
Citizen journalism ama kweli ndio ni kama ndio imekuwa sasa mtindo. Japo kuna vyombo vya habari tajika, lakini unapata pia citizen journalism, bila citizen journalism zile taarifa kuukuu inakuwa ni shida kupata, maanake unapata yule ambaye ako kule chini ndiye anaanzia pale alafu inafika kule juu.
Naam.
So maybe ningependa tu kuwarai tu watu waendelee na citizen journalism, manake bado ni style tu
Unajua kuna wengine ambao walikuwa wanasema kuwa citizen journalism, kuna wakati fulani kuna vitu vingi ambavyo hawafanyiwi gatekeeping by the way, ambapo kuna vitu vingine kama images ama video ambazo wanaposti pale kwenye mitandao ya kijamii yanafanya watu wanapagawa kimawazo, unanielewa? Lakini ukiangalia mainstream media kuna kile ambacho wahariri huwa wanafanya, kuna zile picha ambazo mtu haiziweka tu hivyo kwenye mitandao, unanielewa?
ya lazima kweli kweli.
Video, vitu kama hivyo, yani hamna gatekeeping pale.
Sasa hiyo ndio inakuwa shida, lakini sasa huenda uwanja wa citizen journalism pia itahitaji some sort of regulation, mikakati ya kuweza kudhibiti jinsi gani mtu anaweza akafanya story style hiyo.
Regulation.
Lakini kwa upande wa pili unapata maybe kuna vitu ambavyo vinafichwa.
Naam. Aha.
Sasa pale katika citizen journalism unaona sasa jamaa anasema hapana, kama ni ukweli basi na iwe. Sasa unaipata raw live ilivyo.
Aha.
So unapata jinsi gani maybe kama iko katika platform mbili, moja imefichwa na nyingine imetolewa kila kitu hakiki, unaona itakuwa ni unapata mtazamo, yani unapata taswira ilivyo kamili.
Naam. Ah. Nakusoma mzee. Aha.